Ingawa sikukuu ya Pentekoste ni adhimisho la ujio wa Roho Mtakatifu, lakini ujio huo unaanzia mbali sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu angetaka kuanzia siku dunia inaumbwa, angejidhihirisha kama Baba, akajidhihirisha kama Mwana na akajidhihirisha kama Roho Mtakatifu. Lakini akayaweka yote, kila moja lifanyike kwa wakati wake. Na ndio maana katika Mhubiri tunakumbushwa kila jambo lina wakati wake. Na kwa wakati wake akaanza kwa utaratibu wa kumkomboa mwanadamu. Unaelezwa vizuri katika Agano la Kale. Kutabiriwa kuja kwa Masihi, kutabiriwa kwa kuja kwa Roho huyo Mtakatifu, kutabiriwa kwa kuondoka kwake na kutwaliwa kwa kanisa. Tunaiona dhahiri hiyo katika historia ya kanisa. Pentekoste haianzi hivi tunavyoona leo, inaanza mbali sana. Wote mnatambua ya kwamba kuchukua mimba kwa Mariamu Bikira kulikuja kwa Roho Mtakatifu. Malaika Gabrieli anamwendea anamwambia, utapokea nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu hiyo tunaisikia tena leo ikinenwa katika Matendo ya Mitume. Yesu Kristo akazaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini akaishi katika jamii ya Wayahudi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sababu ya kuja kwake ni kwa sababu wanadamu walikuwa wameondoka kwenye utukufu wa Mungu, na Mungu hakuona mtu mwingine yoyote katika dunia anayeweza kuwarejeshea wanadamu waliopotea utukufu huo. Na kwa kuja kwa Kristo, yeye asiye na dhambi anashuka na kuingia kwa wenye dhambi, anakaa na kula na wenye dhambi, na wenye dhambi wanamgeukia na kumnyoshea vidole. Anakula na mwenye dhambi, anatenda dhambi, kwa huyo huyu ni mwenye dhambi. Lakini yeye hakutaka kupambana nao. Na vivyo hivyo, hiyo ikukumbushe wewe mtu wa Mungu, usipambane na wanaopambana nawe. Piga goti, waombee, ili siku utakaposhinda wao waweze kuona ya kwamba aliyeshinda ni Mungu ndani yako. Ni yeye aliyeteua mitume. Aliwajua kwamba ni wadhaifu sana, aliwajua kwamba hawawezi, alijua kwamba wataanguka, lakini akaongozana nao kwa miaka 3.5 akiwafundisha, akiwaelekeza na kuwaambukiza utukufu. Nyakati zote walikuwa na wasiwasi, nyakati zote walikuwa na mashaka, huyu ndiye kweli? Hata ililazimika wakati kadha wa kadha kuanza kuhoji, je, wewe ndiwe Kristo? Hata wakati akawauliza wao yeye mwenyewe, na nyinyi mnataka kuondoka kuniacha peke yangu? Wengine wakajibu kwa ujasiri, twende kwa nani Bwana? Maana kwako kuna uzima. Na akaendelea kuwafunulia mengi. Wakati mwingine wanakiri, Bwana wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu ajaye. Halafu hao hao waliokiri mwisho anakimbia anapoteswa. Hao hao waliokiri mwisho anakimbia wanaponyanyaswa. Hao hao waliokiri ndio wanaosema hatuamini mpaka tuone makovu katika mwili wake. Udhaifu huo Mungu mwenyewe aliujua, Kristo mwenyewe aliujua. Ni kwa sababu hiyo baada ya kufa kwake akazikwa, ilimpasa kurudi kukaa nao kwa siku 40. Akiwa amekaa nao katika siku 40, aliwatokea mara kwa mara kujitahidi kuwatia nguvu, kuwaimarisha, kuwaongoza katika huo utukufu. Lakini mara kadhaa walimkimbia, mara kadhaa walimkimbia. Usione shaka na wewe unapoteleza. Umkristo, jua tu kwamba ni mwanadamu, bado unaishi katika dunia. Kuna kuteleza, kuna kuanguka. Sasa unachotakiwa unapoanguka, utazame kilichopelekea kuteleza kwako, utazame ulipoanguka, na sasa usimame, useme sitasimama peke yangu, bali yuko anishindiaye. Usonge mbele na yeye mwenyewe atakutia nguvu. Na ndio maana hata siku anapopaa mitume wale wale wanasema, je, Bwana, siku hii ndipo utakapowaletea Israeli ufalme? Yeye anawaambia, si kazi yenu kujua majira na nyakati. Msisahau kwamba miongoni mwa mitume hao wapo waliokwenda kwa siri na mama yao, Wakiomba wakakae, mmoja mkono wa kulia, mmoja mkono wa kushoto, nao kwa kubembeleza sana. Na Yesu anawaambia, wanangu, mtaweza kukinywea kikombe ninachokinywea mimi? Wanasema bila shaka, hakuna hofu. Lakini siku alipoteswa wote walikimbia. Udhaifu upo, unyonge upo, tusiukatae kwa kuwa upo, tuko binadamu. Tukiukataa tunajifanya na kujifananisha na Mungu. Tuone tu kwamba pale tunapoanguka yupo awezaye kutusimamisha. Na ndio maana hawa waliokiri ya kwamba watakinywea, na kwa kweli walikinywea. Yakobo wa kwanza kuuawa, Yohana akateswa sana mpaka mwisho, nguvu zikamwishia na mwisho akatupwa katika kisiwa cha Patmo. Lakini hawakuachwa kimya. Roho Mtakatifu anapokuja ni ili kuwatia nguvu yale walioyakiri wapate kuyatenda. Na ndiye huyu sasa anayetudhihirishia haya tuyaonayo. Na Paulo asema wazi katika waraka wa kwanza kwa Korintho sura ya 12, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho Mtakatifu katika kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho hupewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yule yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, mwingine karama za kuponya katika Roho yeye yule, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Wakati Roho huyu anakuja kulitia nguvu kanisa lipate wale waliomo humo kanisani wapate kusimama katika utakatifu na haki. Wako miongoni mwa hao wanaopaswa kupokea huo utakatifu na haki kutaka kuwa watakatifu zaidi ya wengine. Ni jambo zuri, sio jambo baya. Lakini inapotokea mmoja katika wale ambao wamepewa karama tofauti na mwingine akaona ya kwake ni kubwa kuliko ya wengine, huo sio Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakafujo. Tunazisikia mara nyingi kelele za wenzetu wanaosema kwa lugha hata za kukufuru, kanisa fulani halina Roho Mtakatifu, dhehebu fulani halina Roho Mtakatifu. Kisa na sababu ni kwa sababu tu pengine huyo ananena kwa lugha, lakini anasahau ya kwamba pembeni hapo yupo mwingine aliyepewa imani ambayo yeye pengine hana hiyo. Yuko aliyepewa matendo ya miujiza, pengine yeye hana hiyo. Yupo aliyepewa kupambanua roho, pengine yeye hana hiyo. Yuko aliyepewa kuimba, pengine yeye hana hiyo. Leo tutakuwa na ibada ya uimbaji mahali hapa. Wengi wetu katika sisi tunaosimama huku madhabahuni na makofia haya huwa hatuoni sana thamani ya uimbaji. Mara nyingi hata wanapoomba waimbaji hawa, tunataka twende mahali fulani tukahubiri, huwa hatutoi nafasi wasogee, kwa kuwa tunaona kana kwamba wapo wapo tu, lakini tunasahau kwamba watu hawa wamepewa karama ya kuimba, wamepewa kipawa hicho ili kuujenga mwili ule ule mmoja ambao Kristo mwenyewe amemgawia kila mmoja kwa namna yake, na Roho akapanda karama humo ndani. Wako hata wengine huzuia fellowship zisikutane wakisema huo ni udhehebu fulani. Tunasahau ya kwamba vipawa ni vingi, karama ni nyingi, na hizo zote zimewekwa na Roho yule kadi apendavyo mwenyewe. Siku za karibuni tutagawa dayosisi ya Tanga kuzalisha dayosisi nyingine, na najua wako wengi watatimua mbio kutaka kuwa askofu. Sio jambo baya, na huenda jaramba zilishaanza, lakini tujue tu ya kwamba askofu ni mmoja, hamwezi wote kuwa maaskofu. Kwa hiyo yuko aliyemwandaa Mungu, huyu aliyeandaliwa na Mungu, pengine tungeomba atuonyeshe Mungu ni yupi, asije akaingia kibaka akatuvuruga. Nyakati zote za chaguzi Ni mivutano mikubwa kabisa, kwa sababu binadamu unachukua nafasi zaidi ya roho. Binadamu unafunika ukiroho, na hata yale tunayofanya yanakuwa kama vituko kwa wale wanaotutazama.